Wow, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na fadhili zake ni za milele. Yeye ni mwaminifu, ametupa nafasi nyingine tena. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema maombi yenye dai la ukamilifu wa kusudi la Mungu, ikiwa ni sehemu ya nane, sehemu ya nane katika mfululizo. Tumepitia katika mambo mengi na leo tutatizama jambo jingine. Kitabu kinachotuongoza katika somo letu ni kile kitabu cha Yeremia, Yeremia 33 mstari wa 3. Biblia inasema kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Leo tutatizama jambo hili kwamba usiache udhaifu wako au udhaifu ulio nao ukukwamishe kufikia ukamilifu wa kusudi la Mungu kimaombi. Bwana Yesu asifiwe. Tutatizama baadhi ya mistari hapa, bila shaka utaweza kuelewa nini ambacho Mungu anataka tuweze kukitizama, kwa sababu iko hivi: udhaifu ukiwa kwa mtu katika nafasi yoyote kimaombi na kwa namna yote, unamuondolea ujasiri. Ujasiri ukiondoka, unamuondolea kujiamini. Kujiamini kusipokuwepo kunabatilisha nguvu au mamlaka alionayo katika nafasi. Kwa hiyo kinacholengwa, mtu huyu mamlaka yake ikibatilika, ukamilifu wa kusudi la Mungu unashindwa kutimia, kwa sababu mtu ghafla anashindwa kukaa kwenye nafasi yake ili kupitisha ukamilifu wa kusudi la Mungu, iwe kimaombi au kiutendaji, kwa namna yote. Na ndio maana jambo hili Mungu ametupa ili kwamba tuweze kulitizama na tuweze kulishughulikia ili kwamba kuweze kuwa na dawa. Kitizama katika kitabu cha Zaburi ya 77 ule mstari wa 10. Zaburi 77 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: nikasema ndiyo udhaifu wangu huo, lakini nitakumbuka miaka ya mkono wa kuume wake aliye juu. Zingatia, anasema hivi, nikasema ndiyo udhaifu wangu huo. Nikasema ndiyo udhaifu wangu huo. Kwa hiyo huyu aliyeandika hii Zaburi alikuwa na kitu cha udhaifu, anavyoenda mbele za Mungu au akiwa amekaa na kumtafakari Mungu. Kulikuwa kuna kitu akifikia katika hiyo hatua, ghafla anashindwa ndani yake kupata utulivu wa kuendelea mbele. Alivyokaa chini akauona udhaifu wake, akaweza kuusema, akasema huu ndio udhaifu wangu, huu ndio. Tutarudi hapa, twende na kile kitabu cha Waibrania, kitabu cha Waibrania ile sura ya 5, no, sura ya 12. Waibrania sura ya 12 mstari Mstari wa kwanza sema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi kati ya yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Tutizame jambo hili, turudi katika ile Zaburi tuliyotoka, tuweze kutizama mambo taratibu pale, tuweze kuona jambo hili. Katika ile Zaburi ya 77 tutaanzia mstari wa kwanza. Zaburi ya 77 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: nimpazie Mungu sauti yangu, naam, nimpazie Mungu naye atanisikia. Siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu ulinyoshwa usiku, haukulegea, nafsi yangu ilikataa kufarijika. Nilipotaka kumkumbuka Mungu, nalifadhaika, nilipata kutafakari, roho yangu ilizimia. Ulizishika kope za macho yangu zisifumbike. Naliona mashaka nisiweze kunena. Nalifikiri habari za siku za kale, miaka ya zamani zilizopita. Nakumbuka wimbo wangu usiku, nawaza moyoni mwangu, roho yangu ikatafuta. Je, Bwana atatutupa milele na milele? Hatatenda fadhili tena kabisa? Rehema zake zimekoma hata milele? Ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote? Mungu amesahau fadhili zake, amezuia kwa hasira rehema zake. Nikasema, ndiyo udhaifu wangu huo, lakini nitaikumbuka miaka ya mkono wa kuume wake aliye juu. Alafu nasema nitayakumbuka matendo ya Bwana, naam, nitayakumbuka maajabu yako ya kale. Pia nitaitafakari kazi yako yote, nitaziwaza habari za matendo yako. E Mungu, njia yako katika utakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu? Wewe ndiwe Mungu ufanyaye maajabu, uliudhihirisha uweza wako katika mataifa. Kwa mkono wako umewakomboa watu wako, wana wa Yakobo na Yusufu. Naweza kuendelea na kuendelea, lakini kitu gani nataka kuonyesha? Huyu ndugu aliyeandika kitabu utagundua alikuwa ni mtu wa maombi. Ukitaka kujua kwamba ndani yake alikuwa ni mtu muombaji aliyekuwa muda wote anatafuta uso wa Mungu. Ukisoma kutokea mstari wa kwanza ndipo utagundua, anasema hivi: nimpazie Mungu sauti yangu, naam, nimpazie Mungu naye atanisikiza. Kwa hiyo ndani yake alikuwa na imani ya juu ya kuomba na kusikilizwa. Halafu anajulisha, anasema kwamba alimtafuta Mungu siku ya taabu yake, mkono wake ulinyoshwa haukulegea, lakini nafsi yake ilikataa kufarijika. Kwa sababu gani? Alikuwa anapitia kipindi kigumu. Udhaifu aliokuwa nao ndani yake ulikuwa unafanya aone kana kwamba Mungu hajibu, kana kwamba Mungu yuko mbali katika hicho kipindi. Kitu gani kilichotokea? Ndani yake ikatokea sauti ya Mungu iliyojibu juu ya kuona kana kwamba Mungu yuko mbali. Ndani yake kukazimia. Kwa nini? Moyo wowote ulio dhaifu ukiguswa katika eneo ambalo usingetamani kuguswa, ukiguswa udhaifu ndani yake, ujasiri na nguvu. Ndio maana amesema sema naliona shaka nisiweze kunena. Kwa ghafla mtu anajikuta udhaifu unamnyima nguvu ya kuomba, anakosa ujasiri, mazingira yanamzima kabisa, anakuwa dhaifu ndani yake, hata maneno yanamkosa.
Anajikuta hana maneno ya kuongea. Kwa nini? Akitizama hali aliyonayo, ile hali inammeza, anashindwa kumwona Mungu, anakosa ujasiri ya kwenda kwa Mungu na kuongea naye na kusema naye, ingali na kwamba anajua umuhimu na faida ya yeye kuomba ili akamilishwe, lakini mazingira jumlisha udhaifu alionao, anajikuta amekwama, hawezi kuomba, amekata tamaa, ujasiri umetoweka. Ni vile anajua faida ya kuomba, lakini hawezi kuomba. Kwa nini? Udhaifu umechukua nafasi. Kwa nini? Maombi yamekuwa mzigo kwake. Kupitia nini? Kupitia udhaifu. Ndio maana katika Waibrania, sasa tukienda Waibrania, no, kabla tujaondoka hapa katika ile Zaburi, mstari unaofuata anaonyesha kwamba atayatafakari matendo ya Mungu. Kwa nini? Kutafakari matendo ya Mungu kunafanya imani yako ichukue nafasi kwenye udhaifu wako. Ghafla unakuja ujasiri wa kumwona Mungu anayeweza, kwa sababu iko hivi: udhaifu ni mlango, ni mlango. Utanielewa tunavyozidi kuendelea. Udhaifu ni mlango, udhaifu ni mlango. Utanielewa hapo mbele tunavyozidi kuendelea, navyosema udhaifu ni mlango na maanisha kitu gani. Katika Waibrania ile sura ya 12 ukianzia mstari wa kwanza, Biblia inasema basi sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito, kila mzigo mzito. Sikia, haui mzigo mzito kwa mtu mwenye nguvu, unakuwa mzigo mzito kama mzigo umepita nguvu ya uweza ulio nao. Mzigo unakuwa mwepesi kama uko na nguvu zilizopita. Sikia, unaweza ukawa na mazingira magumu au na hali unapitia kama ulio nayo wewe, au ikawa mbaya zaidi kwa mwingine kuliko wewe, lakini yeye akasurvive katika hicho kipindi na ndani yake akawa bado ana nguvu za kuendelea kuomba kwa Mungu na kumwona Mungu na kumtukuza Mungu na kuona matendo makuu ya Mungu, lakini katika hali ile ile mwingine akakwama. Kinachotofautisha ni nguvu, ni uweza ndani unaomkamilisha mtu. Sikia, ukiruhusu hali yoyote ichukue nafasi ya moyo wako kuweza kumwona Mungu katika hayo mazingira, manake umeruhusu udhaifu wa namna ya mwili, namna ya dunia hii uweze kuchukua nafasi. Ghafla ujasiri wa kuona ukamilifu wa kusudi la Mungu ulioko ndani yako unabatilika. Ghafla unapoteza ujasiri. Ukipoteza ujasiri, umepoteza nguvu. Umepoteza nguvu, umepoteza ukamilifu. Kwa ghafla hauoni hatima njema katikati ya hali ulio nayo. Kwa nini? Umeruhusu hali ile iwe mzigo. Kwa ghafla Huoni kama ukienda kwa Mungu, Mungu anaweza kawajibu. Mungu anawekwa mbali sana, nafasi na peo, ile hali ulio nayo au udhaifu, unapewa nguvu kiasi ambacho unaanza kukutizamisha juu ya kwamba hili jambo haliwezekani, hapa hauvuki. Unaanza kutizamishwa kwamba jambo hili ni zito, ni gumu, haliwezekani. Ndio maana Biblia inasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Lakini kama hujamwita hutaonyeshwa. Ndio maana nasema hivi, usiache udhaifu wako uchukue nafasi, bali ushughulikie kimaombi. Tunasema hivyo basi, na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito. Kwa nini? Udhaifu wowote unazaa uasi, uasi, uasi. Ndio maana nasema hivi, mzigo mzito na dhambi, na dhambi, na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Mashindano yapi? Ya kuhakikisha tunafikiria kukamilisha shauri la Mungu au kusudi la Mungu tukiwa hapa duniani, lakini hatuwezi kufikia kama hatutunzi hali zetu nzuri kwa maombi, kwa kuhakikisha tunashughulikia vinavyozaa udhaifu, udhaifu unaozaa uasi, unaozaa kutokumwona Mungu, kutokuona ukamilifu wa kusudi la Mungu. Jesus. Ora masikilianda karapakandiria bakorobosiki. Jesus. Oriba shakoria masikilienda rapakora masikilie rietandara sitarabakora. Tazama ile Waebrania sura ya 5 mstari wa 5. Biblia inasema hivi, vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Mimi leo nimekuzaa. Mimi leo nimekuzaa. Sikia, Kristo anafanyika kielelezo, anafanyika kielelezo. Ndio maana sasa mstari wa 7 anasema hivi, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso yao yaliyompata. Kitu gani nataka kukuonyesha? Biblia hapa inatuonyesha kwamba katika ile sura ya 12 kwamba tumezingirwa na wingu kubwa la mashahidi wanaotuonyesha juu ya hali mbalimbali za udhaifu. Biblia inasema hivi, Yesu alivyoenda kuomba akaambia wale wanafunzi wake, roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Ukiacha kuomba unasababisha mwili na udhaifu wake uchukue nafasi ya kuwa na maamuzi, utakuamlia cha kufanya, na mwili siku zote hauna mpango wa kumtii Mungu au wa kutembea katika ukamilifu wa kusudi la Mungu. Nia ya mwili ni mauti. Lakini hapa amesema Kristo alimtolea mwili yeye awezaye kumwokoa na mauti. Maombi, nasema hivi, alimtolea maombi, dua pamoja na kulia sana machozi. Kwa nini? Alijiziri na kujikabidhi kwa Mungu. Kwa kitu gani alikifanya? Alihakikisha udhaifu unaoweza kuleta uasi anaweka mbele za Mungu.
ili ushughulikiwe. Ndio maana sasa tukirudi katika kile kitabu cha Warumi 8 kuanzia 26, ndivyo tunakutana na usaidizi wa Roho Mtakatifu katika udhaifu wetu. Nasemaje? Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa sababu hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa nini? Kuna udhaifu unaosababisha tushindwe kuomba kama apendavyo Mungu, tukaomba kwa kutaka kwetu, kunakotufanya tusifikie ukamilifu, tusione nguvu za Mungu zinazotufikisha kwenye ukamilifu wa kufikia ushindi wa ule Mungu anaotaka tuwe nao katika maisha yetu. Hapo anasemaje? Kwamba sasa hii unaweza ukaitizama katika sura hii, udhaifu wowote ambao uko ndani ya mtu unaweza kumkwamisha asiweze kuwa na ukamilifu wa kusudi la Mungu, usiposhughulikiwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu kimaombi, unawake atashindwa kujua nini mpendezayo Mungu, atashindwa kuenenda kwa namna ile itakayoleta ukamilifu wa kusudi la Mungu. Utajikuta unafanya vitu lakini si kwa ukamilifu wa kusudi la Mungu. Kwa hiyo ndio maana kuomba kwa kushughulikia udhaifu na kuweka udhaifu wako kwa Mungu. Kwa nini? Tuendelee ili uone jambo hapa. Ukitizama katika kile kitabu cha Wakorinto ya kwanza 14 mstari wa 4. Mstari wa 4, Biblia inasemaje? Yeye anenaye kwa lugha huijenga nafsi yake, bali tutizame tu hiki kipengele kwamba yeye anenaye kwa lugha huijenga nafsi yake. Nataka kukuonyesha kitu gani? Udhaifu unafungua mlango wa uasi wa dhambi. Ndio nasema hivi, tuishughulikie dhambi inayotuzinga kwa upesi. Udhaifu unaleta mzigo, mgandamizo. Mgandamizo ule unakufanya ufanye maamuzi ndani yake yenye uasi, dhambi, ambapo dhambi ikiingia ndani ya mtu inabomoa, inaharibu ukamilifu ule ambao Mungu aliujenga katika nafsi yako. Ndio maana kuomba kwa wale ambao wamepata neema ya kunena kwa lugha wana mahali pazuri sana. Kwa nini? Biblia inasema anenaye kwa lugha anaijenga nafsi yake, anahuisha juu ya maamuzi yake ndani. Kwa nini? Ndani ya nafsi ndo kunatokea mashauri juu ya kwamba hiki ndiyo, hiki hapana, hiki nafanya sasa hivi, hiki nafanya kesho, sawa sawa na Mungu anavyotaka. Kwa nini? Huko ndiko kuna chemichemi za uzima. Kukikosekana ukamilifu wa uungu, ghafla shetani anaweka uharibifu wake, anaweka uasi wake. Kwa nini? Kwa yule mtu anayeomba, sisemi usipoomba kwa kunena kwa lugha huwezi kujijenga, lakini kama Biblia inasema anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, una hakika kuna upekee wake. Kujiombea kwa muda mrefu na kuomba kwa muda mrefu kwa kunena kwa lugha kunatengeneza huko ndani. Ndio maana kumbuka jambo hili, yeyote anayeomba kwa jinsi ya kawaida, ndio maana kunena kwa lugha ni ahadi ya Mungu, lakini pia ni ishara ya Mungu juu ya watu wake. Lakini pia ndani yake huku, kwa sababu kunakuja katika Roho Mtakatifu. Kama ni hivyo, ni sehemu mojawapo ambao Roho Mtakatifu Anatumia kusaidia udhaifu wetu kwa njia hii. Kitu gani analenga? Analenga kule anavyosema anatusaidia kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Huu na uhakika si kwa maneno ya kutamkwa ya kawaida, bali kwa maneno ya kimungu yanayolenga ukamilifu wa kimungu huko ndani. Sio kunena kwa lugha kwa mazoea, bali kunena kwa lugha kwa Roho Mtakatifu, kwamba huko ndani umejiachilia mbele za Mungu, na unavyoendelea kunena namna hiyo. Ndio maana kama nakumbuka Yesu alivyokuwa pale akienda kuomba na wanafunzi wake, akasema hivi, hamkuomba pamoja na mimi hata lisali moja? Ombeni msije mkaingia majaribuni. Roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu. Jaribu mojawapo ambalo mwanadamu analo ni hili. Unaweza ukaomba, ukiomba chini ya kiwango ambacho inatosha kushughulikia udhaifu ulio nao ndani, inazaa jaribu. Jaribu mojawapo ni lipi? La kujikuta unaruhusu mwili ukuamlie. Na nasema roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu. Unaruhusu udhaifu wa mwili utizame mambo kwa jinsi ya mwili, uamue kwa jinsi ya mwili. Lakini kwa kuomba huku kunakoleta ukamilifu wa kusudi la Mungu, kuna dai uone picha ambayo nayo Mungu kuhusu wewe na mazingira ulio nayo, ili uamue ukiwa upande wa Mungu. Kwa unaweza ukaelewa jambo hili kwamba liko kwa kutokea kona ipi. Kwa ninao ujasiri mkubwa kukuambia jambo hili kwamba usipoteze tumaini katikati ya mabaya au mapito, bali mtarajie Bwana au mtarajie Mungu wa kukamilisha. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, hata katikati ya mazingira ambayo yanabatilisha usimuone Mungu, yanataka kuone mazingira ya jinsi ya nje, utegemee mazingira ya nje kuamua, jizoeze kujiambia ndani yako, jizoeze kujiambia ndani yako juu ya kumngoja Mungu. Kwa nini? Ukisoma katika ile Zaburi ya 115 na Zaburi ya 116 tutaweza kuelewana pale angalau. Zaburi ya 115 tuanzie hapo. Imesema, E Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa nini? Inasema hivi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwamba Mungu hata katikati ya hicho kipindi atakuwa mfadhili wako. Lakini kumbuka jambo hili, katikati ya hicho kipindi mpe Mungu utukufu ili akutukuze. Kwa nini? Atakufadhili kwa fadhili zake, ili usitizame mazingira yale ukategemea mazingira ya kuamrie cha kufanya au mwili, bali ulitegemee jina la Yesu litukuke ndani yako, ili uone ule uweza wa uungu ulioko katika jina la Yesu, ili ukuletee, ukuzalie uaminifu wa Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wako? Mataifa hawawezi kusema yuko wapi Mungu wako kama wapitii kipindi ambacho kana kwamba matendo ya Mungu hayako kwenye maisha yako. Lakini inasemaje? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Kwa nini? Kuna mapenzi ya Mungu saa nyingine yanafanya kana kwamba Mungu wako anakuwa yuko mbali au hakujali tena. Ndio maana hata Yesu saa ile ako na kinywea kikombe chake alisemaje? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa nini? Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, Mungu awe kana kwamba amemkataa au amemwacha Yesu, lakini ilikuwa kwa ajili ya ukamilifu wa kusudi la Mungu. Sasa fikiria, katikati ya hiki kipindi unapitia kipindi kinachofanana na hiki, udhaifu ni rahisi sana ukachukua nafasi, ukausomba moyo wako, ukawacha unyofu, ukaacha kupiga mbio ya kuelekea ukamilifu wa kusudi la Mungu. Oramasikimando. Ghafla ukaacha kuabudu miungu mingine, ghafla ukaanza kuabudu miungu mingine, ukaacha kumtukuza na kumpa nafasi ndani yako Mungu wa kweli katika Kristo Yesu. Ndio maana hapa chini anasema hivi, sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi za mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni. Unaweza kuendelea na kuendelea, lakini nasemaje huku chini? Nasema hivi, wazifanyao watafanana nazo, kila mmoja aliyezitumainia. Afu mstari wa 9 nasema, enyi Israeli, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Enyi mlango wa Haruni, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngome yao. Enyi mchao Bwana, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi. Ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni. Unaelewa nini maana yake? Biblia inasema hivi, mstari wa 15 anasema atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana na awaongeze ninyi, ninyi, ninyi na watoto wenu. Kama nakumbuka habari za ukuhani tulivyotizama, kama sikosei, kipindi cha 5, ilituonyesha kwamba ukishindwa kusimama katika ukuhani wako, Mungu atakukataa wewe na watoto wako. Na hapa nasemaje? Anasema hivi, Bwana atawaongeza ninyi na watoto wenu. Lakini hapa juu anasema Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi, ataubariki mlango wa Israeli. Israeli ni nini? Israeli ni kila mtu ambaye ndani yake amempokea Kristo na anatembea katika kusudi la Mungu, katika kule kukamilisha kusudi la Mungu. Ndani yake amefanyika taifa kwa Mungu, taifa teule, anafanyika mteule kwa Mungu, uliyezaliwa ili uzae wateule wengine waliotengwa kwa ajili ya kusudi lake. Sasa ndio maana hapa juu anasemaje? Katikati ya hicho kipindi cha namna hii, Mungu atakuja na kubariki. Kwa nini? Kunakuwa na kipindi ambacho kana kwamba Mungu amelaani, kana kwamba Mungu amekuacha, Mungu amekukataa, lakini ndani yake kunakuwa kuna ukamilifu. Kwa hiyo kipindi kama hicho, kama ilivyokuwa kwa Yesu, kwamba mwili ulipiga kelele na ndani yake kilichohimizwa ni maombi, na wewe kitakachohimizwa kipindi hicho ni maombi, na mwili ndani yako utakugomea, hautakuwa tayari, maneno hautakuwa tayari kuleta ushirikiano na wewe, lakini lazima ujizoeze kutokukubali udhaifu uweze kuchukua nafasi ya Roho. Tegemea msaada wa Roho Mtakatifu ili uweze kuondolewa katika hali ya huo mkwamo wa udhaifu. Ndio maana tukiendelea katika ile sura ya 116 inasemaje? Haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti ya dua zangu.
Kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Kwa nini? Aliona taabu na huzuni ndani yake. Kwa nini? Ghafla ule udhaifu unamlemea ndani yake. Ameona taabu na kuhuzunika. Ni huzuni ipi? Si huzuni ya dunia hii, ni huzuni ya Mungu. Anasema hivi, huzuni ya Mungu hufanya toba lileta wokovu. Kwa nini? Toba manake badilisha msimamo uliokuwa nao ndani yako, ili msaada wa Mungu, ili wokovu wa Mungu utokee kwako. Kwa hiyo ili wokovu, ile toba katikati ya huo uzito, unamruhusu Mungu alete wokovu kwa kumtuma Roho Mtakatifu aweze kukusaidia katika udhaifu wako. Anakuokoa kutoka katika maangamizi yako, ili ukete mahali pa ukamilifu wako, ili kusudi la Mungu lipate kutimia. Kitu gani kinachoendelea? Anasemaje? Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu na huzuni. Na nikaliitia jina la Bwana. E Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema na haki, na Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila, nalidhirika akaniokoa. E nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Jesus. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Na naliamini, kwa maana nitasema mimi naliteswa sana. Mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu, kikombe cha wokovu, kikombe cha wokovu, na kulitangaza jina la Bwana. Oh, tunaweza ukaishi hapa, lakini kama ni mwangalifu na ni mwanafunzi mzuri, unaweza kuelewa kilichoko humo, kwa sababu utagundua Mungu anazidi kutuonyesha juu ya vile vilivyobebwa humo ndani, na kwamba vitu gani vinavyolengwa na Mungu analenga kitu gani ili tuokolewe kutoka hapo. Tutizame na kile kitabu cha Wakorinto, Wakorinto ile ya pili, wa pili sura ya Wakorinto tutizame Wakorinto. Wakorinto wa kwanza, kumlazi, sio Wakorinto wa pili, ule mstari wa 43, mstari wa 43 inasema hivi: hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika nguvu. Narudia tena, hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Oh Jesus. Rika pandarabasikimando rika mandarabakasira. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Jesus. Naweza nikakwambia hivi, udhaifu huzaa dhambi au uasi, lakini pia naweza nikakwambia udhaifu huzaa utukufu au nguvu.
Unasema kwa sababu gani? Itategemea huo udhaifu wako umeutumia vipi. Udhaifu ulio nao ukimkabidhi Mungu, inamaanisha umeruhusu Mungu autumie udhaifu wako kufunua nguvu zake. Mungu akikamilisha kwenye utukufu wako, kwenye udhaifu wako, zinatokea nguvu za Mungu. Ndivyo Biblia inasema, sio mimi. Lakini pia ukiacha udhaifu wako ukumeze, umeruhusu anguko lako, umeruhusu dhambi, umeruhusu uharibifu. Ndio maana katika ile Waibrania 12, Biblia inaanza kwa kusema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Kwa hiyo ni mashindano yako mbele yetu, inategemea unakabidhi udhaifu wako Mungu au unaacha autumie shetani ili atumie kushinda. Kwa nini? Ukikabidhi udhaifu wako kwa Mungu kwa kumpa nafasi Roho Mtakatifu kimaombi, umeruhusu mashindano hayo yaweze kuleta ukamilifu wa kusudi la Mungu, na usipomkabidhi umeruhusu dhambi, uasi uweze kushinda. Kwa nini? Ghafla utatokea mzigo, ghafla utajikuta huwezi kuomba, huwezi kuomba. Kama huwezi kuomba, unako utapiti uharibifu, uasi utapita kwako kidogo kidogo. Ghafla huko ndani kuna zaa uharibifu, kuna zaa uovu, ghafla yanakuwa maisha kamili. Angalia mstari wa pili, nasema hivi: tukimtazama Yesu mwenyewe tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiliza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, ili kitokee nini? Ije heshima. Kama mlikuwa pamoja na mimi katika hiyo Wakorintho 1:15-43, naweza kunielewa. Kwa nini? Udhaifu wake alimkabidhi Mungu, na aibu ya udhaifu hakuiona kitu, kwa sababu ya heshima, utukufu, nguvu itakayokuja. Anasemaje? Naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Mstari wa 3 nasemaje? Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watenda dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Kwa nini? Ndani yako ukiwacha udhaifu unasababisha uzimie. Ukizimia unapoteza ujasiri, unapoteza nguvu, una lose, unapoteza kusiwe na ukamilifu. Lakini hapa panadai kupiga mbio, kupiga vita hata katikati ya hayo mazingira. Usiruhusu hali yoyote, kitu chochote kichukue udhaifu wako na kukuchapa kwa huo, bali udhaifu wako ukabidhi kwa Mungu kila wakati, kila wakati. Na kama nagundua kuna udhaifu wowote unaweza kukuangusha, upeleke kwa Mungu kimaombi. Jesus. Orabasikirienda rabakora masika rika pandi ya bakora masaka. Tutizame katika hii Waibrania 4, Waibrania Waebrania 4 mstari kuanzia mstari wa 15. Biblia inasema hivi: kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Sikia, udhaifu wako usipokaribia kwa Mungu ili kuupeleka kwa Mungu ili upate neema, wakati wako wa uhitaji wa kutaka kukamilisha kusudi la Mungu utakwama. Adui atakuwa mshtaki kwa Mungu, atakushtaki juu ya namna ulivyoshindwa kutembea katika njia ya Mungu. Atakushtaki kwa nini? Lakini amesemaje sasa hapa? Anasemaje? Anasema basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili tupate rehema. Juu ya nini? Juu ya udhaifu wetu. Na hapa juu anasemaje? Kuhani lazima aweze kuchukua. Unaelewa nini maana yake sasa? Kwa sababu kuhani anasimama kwa ajili yake na kwa ajili ya wengine. Kwa ajili ya kitu gani? Masuala yanahusu dhambi, udhaifu na kadhalika, kupeleka kwa Mungu juu ya kusii kwamba watu wapate msaada, ukianza na kwako wewe mwenyewe, kwa unaweza kuelewa lengo ni nini, ili itokee rehema, ili iweko neema, ustahilishwe pasipo kustahili, ili uhitaji wako wa kukamilishwa kwenye kusudi la Mungu uweze kuhesabiwa haki kwa Mungu. Kwa sababu sikia, Mungu hatendi kazi tu kwa sababu ya mtu ni mkamilifu kwa jinsi ya kwake, ila kutembea na Mungu tunaitegemea neema ya Mungu inayopatikana pale msalabani, ambayo kwa hapo Kristo alitununua ili tuweze kutenda kazi pamoja na Mungu. Uweza Mungu uweze kutenda kazi ndani yetu. Ndio maana Biblia inasema hivi, atatutakasa kama alivyo mtakatifu. Si kana kwamba tunastahili, no, ila kwa sababu yeye alikufa pale msalabani kwa ajili ya udhaifu wetu, ili tukamilishwe, tutende kazi pamoja na yeye. Jesus. Orika pandiria bakasira kanda rabakasira bo. Ndio maana hata katika ile Petro ya kwanza inazidi kutufunulia juu ya jambo hili. Petro ya kwanza ile sura ya 5 ukianzia ule mstari wa 6, kuanzia mstari wa 6, Biblia inasemaje? Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Anammeza kwa nini? Hammezi tu, anatumia udhaifu alionao kummeza. Ndio maana udhaifu wako usipomkabidhi kwa Mungu, huo udhaifu atautumia shetani kukumeza, kukupotezea nguvu zako, kukupotezea ujasiri ulio nao katika Kristo, ili akutoe katika mstari, katika lengo la kukamilisha kusudi la Mungu. Ndio maana nasemaje, mtwikeni yeye fadhaa zenu zote. Kwa nini? Anajishughulisha na mambo yenu. Hilo lazima ujue kwamba ukienda kwa Mungu na kukabidhi udhaifu wako atakusikia. Ndio maana watu wengi shetani ameweka mitazamo ya kwamba kama amekosea akienda kwa Mungu hata msamehe. Wana baadhi ya kusema hiki hatasamehe, hiki hatasamehe. Kama ni hivyo unaweka basi msalaba hauna maana.
Basi kama ni hivyo, msalaba umebatilika juu ya umuhimu wake. Msalaba ni kwa ajili ya mapungufu, kwa sababu ya kuto kukamilika, ili kuwe na ukamilifu. Sasa kama kuna kosa ambalo msalabani halina dawa yake, basi Kristo alikufa bure. Kama hakuna rehema msalabani, na ukiona hiyo ni janja ya shetani ya kukufanya usiweze kukaa katika ukamilifu wako. Oh, riba kandi ya bakasira. Ukiona ndani yako kuna uzito, nenda kwa Mungu, mwambie Mungu nisamehe juu ya namna yote niliyofanya kwa kukuasi, kwa kujua na kwa kutokujua. Ongea kwa imani namna hiyo. Kama ukiongea kwa imani na Mungu atakusamehe kabisa. Na Biblia inasema hivi, tubuni mrejee ili zipate kuweko nyakati mpya, ili kwamba Kristo apate kutumwa kwenu. Unaelewa nini maana yake? Ghafla mazingira yale ambayo shetani alikuwa anampa uhalali wa kukumeza yanageuzwa. Ghafla unatuma wokovu wa Mungu na msaada wa Mungu, unaokolewa kutoka kumezwa kwako. Oh, shataraba sika rika pandilia bakora masikilienda rika pandilia bakasira. Na kinachoibuka ndani yako ni ujasiri, ni ujasiri, ni ujasiri mkubwa ambao ghafla unamuona Mungu mbele yako, unakuwa na tumaini, ndani yako kuna wika, unamuona Mungu kwa namna ambavyo hukumuona kabla. Oria pasikilimanda makasirabo rite tandariesika pandilia sakatarabosiki riko pandilia bakora masika. Ndio maana mstari wa 8 anasema hivi, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka aweze kupata mtu wa kumeza. Ndio maana nimekuambia udhaifu ni mlango shetani anatumia kuingia kwako. Ndio maana huko anasemaje? E, mlango wa Haruni, kwamba Mungu atakujilia kwako. Mlango wa Haruni ni mlango gani? Mlango wa kikuhani. Kwa nini? Shetani anadai, anatafuta nafasi yako ili aweze kuvuruga, kuharibu, kuchinja huko ndani, kuvuruga kila kitu. Lakini Mungu ametupa juu ya namna ya kujilinda. Na mstari wa 9 nasema je, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanayotimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Kwa nini? Kwa hiyo katika jambo hili la udhaifu, jiombee wewe na watu wengine. Lengo ni nini? Waweze kukamilishwa na Mungu, ili ukamilifu wa Mungu uweze kuwa dhahiri, ili kusiweze kuwa na uharibifu, kwa sababu hakuna namna ambavyo utatokea ukamilifu wa Mungu na kama wewe udhaifu wako humkabidhi Mungu aweze kukusaidia. Na ndio maana tukitizama pia kile kitabu cha Waibrania ile sura ya 7, Waibrania 7 kuanzia mstari wa 18, Biblia inasema maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kuto kufaa kwake. Kwa maana ile sheria haikukamilisha neno, na pamoja na hayo kuliingizwa matumaini yaliyo mazuri zaidi, ambayo kwa hayo twamkaribia Mungu, ambayo kwa hayo twamkaribia Mungu. Uwe pamoja na mimi kwa makini. Sikia, Kristo alivyokufa msalabani, kilifunguliwa kipindi ambacho ndani yake kilikuja na mfumo mpya wa maisha. Lengo lake ilikuwa inaondoa mfumo uliokuwa, mfumo wenyewe una udhaifu ambao hautufanyi tutembee katika ukamilifu wa kusudi la Mungu, ili mgharimu Mungu kuweza kubadilisha, kuondoa udhaifu ule, ili na sisi. Kwa nini udhaifu unafanya mtu asiweze kumsogelea Mungu?
Kwa hiyo udhaifu ukiusogeza msalabani, kwa sababu msalaba wa Kristo ni mlango wa ukamilifu wa mwanadamu, ambao huo ukamilifu sio wa kwake, tunaupata ndani ya Kristo katika imani kwa ile neema. Oramasika rianda rababasiki rerebosa rieka panda rababasika roka panda riabasiki ririanda rika panda. Kwa mtu asije akakudanganya, asije akakudanganya. Hakuna mwanadamu ambaye katika ubinadamu wake anaweza akampendeza Mungu, lakini kwa neema akipita msalabani, neema ya Mungu inakuwa juu yake kuweza kumsaidia, inamweka mbali na udhaifu, aweze kukamilika, akamilishe. Jesus. Kwa nini? Anasemaje? Na pamoja na hayo kuliingizwa matumaini yaliyo mazuri zaidi. Kwa nini? Udhaifu unabatilisha tumaini lako kwa Mungu. Kama ulikuwa pamoja na mimi katika ile Zaburi, unaweza ukaelewa ile Zaburi ya 77 na ile Zaburi ya 115 na Zaburi ya 116, unaweza ukaelewa. Na hapa unaweza ukaelewa zaidi kwa nini kazi ya udhaifu ni kubatilisha matumaini au tumaini tulilonalo kwa Mungu, ili tuwe disconnected na Mungu, ili tuone Mungu kana kwamba yuko mbali, kana kwamba Mungu yuko karibu. Lakini neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu inayopatikana pale katika msalaba wa Kristo inatuzalia matumaini mazuri zaidi, ambao kwa hayo twamkaribia Mungu. Ora masikilienda. Na ndani yake tunapata neema ya kutusaidia katika uhitaji wa kukamilisha kusudi la Mungu. Jesus. Na maana ukitizama sasa katika ile Mathayo 28, Mathayo 11, kumlazi Mathayo 11 kuanzia 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Unaweza kuona jambo hili. Udhaifu una mzigo, ukamilifu una mzigo. Mzigo maana yake ni kupasavyo kuwajibika. Udhaifu una utumwa wa kuwajibikia dhambi. Nira ya Kristo ndani yake, ndani ya neema ya Mungu katika Kristo Yesu, tunajuzwa juu ya kutembea katika ukamilifu unaotupelekea kukamilisha kusudi la Mungu kwa namna ambavyo ndani yake tunapewa majukumu ambao ndani yake lazima tuwajibike, lakini ndani yake kuna neema, kuna msaada wa Mungu unatusaidia ndani yake. Lakini kikubwa ni njooni kwangu, kwamba chochote kinachokulemea, udhaifu ulio nao upeleke kwa Kristo. Ndio maana mstari wa 27 naanza kwa kusema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Kwa nini Mungu atakufunulia katika Kristo Yesu? Kwa nini? Amekabidhiwa Amekabidhiwa wapi? Baada ya kazi ya msalaba ametukuzwa akaketishwa. Ndio maana na sisi tunazaliwa katika Kristo na kukabidhiwa majukumu. Ndio maana tukijikabidhi kwake kupitia katika msalaba wake, tunapokea neema juu ya neema ya kutusaidia katika uhitaji wetu, ili tuweze kukamilisha kama yalivyokuja kutukamilisha. Tulizaliwa ili tuzae. Jesus. Oramasakataramasiki. Rikapandaramasiki yanda. Jesus. Rikapandorobosaka. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu, lazima uwe mwangalifu juu ya udhaifu wako unaofanyaje. Usiendelee kulia unavyoona uko mahali ambapo unaona kabisa umetengwa na Mungu, umetengwa na ujasiri wako wa kumsogelea Mungu. Usifurahie, usilie, nenda msalabani, mwambie Mungu ukweli wako kwamba aise, kuna kitu hakijakaa sawa, niko mbele zako, niko mbele zako. Hizi ni siku za mwisho, lazima muda wote mtu ujitakase, udhaifu wako usikukwamishe, hali yako yoyote ile isikukwamishe kumsogelea Mungu. Hali yako ya kimaisha na chochote kiwacho, usiruhusu kikakutoa mikononi mwa Mungu. Usiruhusu kabisa, usiruhusu. Na masemaje? Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Tena myasahau yale maonyo yasemayo, nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau marudio ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambapo ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Bwana Yesu asifiwe. Ukitizama mistari kuna mambo mengi ndani yake, lakini utagundua Mungu anatuonyesha juu ya jinsi inatakiwa kujilinda. Inatuonyesha na juu ya tahadhari kwamba kuna mambo yanatokea saa nyingine Mungu analeta adhabu, ni kwa sababu ya umuhimu wa nafasi zetu. Ni kama pale ambapo hatusimami katika nafasi zetu, anatuadhibu kwa upendo wake, ili kwamba tusije tukajisahau, tukapoteza neema aliyotupa. Jesus. Oramasakurama mashaka. Mungu katika jina la Yesu. Oramasikilianda rika pande bakasirabo. Utupe neema ya kuelewa mambo haya na utujalie nguvu na uweza wako ili kutunza hali zetu za ndani, ili ya Mungu katika jina la Yesu Kristo muda wote tuweze kuwa mbele zako na tuhakikishe hatujajitenga na wewe. Utusaidie tuweze kuwa na tahadhari juu ya kutunza Uhusiano wetu na wewe, ili ule uhusiano wetu unaoleta ukamilifu wako katikati yetu, ili tuweze kuwajibika tukitenda kusudi lako, usiweze kubatilika ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu Mwenyezi, sifa na heshima na utukufu ni wa kwako, kwa sababu wewe ni Mungu. Neema yako iwe juu yetu na roho ya neema na maombi iwe juu yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema hadi kipindi kinachokuja. Mungu aendelee kukutunza na pendo la Mungu liwe juu yako. Amen.